Mpendwa mtazamaji wa TV CAG Golgotha, napenda kuchukua nafasi hii kukualika katika kipindi chetu cha Saa ya Kukumbukwa na Bwana. Mimi naitwa mchungaji na nabii Alex Masawe. Mungu ameweka ndani yangu mimi mzigo kwa ajili ya neno kuu tu ambalo tunalizungumza, kuvunja roho ya kutekwa maishani. Mara nyingi kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unaishi, kuna vitu ambavyo ukawa unahangaika, kuna vitu ambavyo ukawa unataabika, kuna vitu ambavyo unakuwa unahangaika, lakini unakuta kwamba maisha yako yametekwa. Kwa nini tunazungumza kwa habari ya kutekwa? Kwa nini tunazungumza kwa habari ya kuzuiliwa? Kwa nini tunazungumza kwa habari ya kushindwa kuvuka? Maanake kuna vitu ambavyo unatarajia kuviona maishani, kuna maendeleo ambayo unatarajiwa kuyaona maishani, kuna mafanikio ambayo unatakiwa kuyaona maishani, lakini hujayaona. Maanake unakuta una bidii sana, unahangaika sana, unapambana sana, lakini umetekwa. Acha tuangalie neno letu kuu kutoka kitabu kile cha nabii Mika mlango ule wa 6 mstari wa 13 na wa 14. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana, nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi zako. Utakula lakini hutashiba, na fedheha yako itakuwa kati yako, nawe utahama lakini hutachukua kitu salama, na hicho utakachochukua nitakitoa kwa upanga.
Kwa neno moja ambalo nilikuwa nikiliangalia sana na limekuwa likiingia ndani ya moyo wangu likiweka uchungu. Anazungumza, nataka tuangalie tu, kuna mapigo matatu kwenye maisha ya mwanadamu yanayosababishwa kwa njia kuu tatu. Kuna pigo ambalo linaletwa na Mungu, kuna pigo ambalo linaletwa na adui, kuna pigo ambalo Mungu anaweza akakupiga pale ambapo umeshindwa kuiacha au umeshindwa kutii sheria zake. Na ndio maana tunataka tuangalie pigo la kwanza linaanzaga lile ambalo mwanadamu amemwacha Mungu. Wakati mwingine unakuta kwamba Mungu alikuumba, Mungu amekuweka mahali kwa faida yake, hakuweki kwa hasara. Na ndio maana unaweza ukajiuliza, kwa nini mimi ninapitia hivi? Kwa nini mimi ninabidii namna hii? Kwa nini maisha yangu ninapambana lakini hakuna kinachotokea? Kwa nini maisha yangu yote ninapambana na kila hali lakini hakuna kinachotokea? Hata wakati mwingine sipati kibali. Kama ni binti siolewi, kama ni mvulana unakuta umechelewa hata kuoa. Wakati mwingine umesoma huna kazi, wakati mwingine ulistahili kuolewa hujaolewa, wakati mwingine ulistahili kuama ni biashara, kuwa na biashara kubwa, lakini biashara hayako haikui. Ndiposa neno la Mungu katika kitabu cha Mika anasema, nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana. Maanake kuna vitu ambavyo umeviacha njia, kuna vitu ambavyo unatarajia kupata, lakini kwa sababu umeiacha sheria ya Mungu, ndio maana unakuta umepigwa, umekamatwa kwenye mazingira fulani, hakuna unachoweza kuona. Na ndio maana akasema wamekupiga kwa pigo liumizalo sana. Lakini sio hilo tu, anasema utakula lakini hautashiba, utapanda lakini hautavuna. Lakini wakati mwingine anasema pia, pamoja na kuacha kuvuna tu, anasema utahama lakini hautakuchukua kitu salama. Nikawaza kwa nini anazungumza kwamba utahama lakini hauna kitu salama. Ukiangalia video yangu ya nyuma, nilikuwa nazungumzia kwa habari ya mtu kuwa na madhabahu. Ile madhabahu nikasema madhabahu inajengwa na muabudu, madhabahu haijengwi na muabudiwa. Lakini leo anasema utahama, hautachukua kitu salama. Nilipokuwa nikiangalia mambo mengi, nilipokuwa nikiangalia watu wengi, nilipokuwa nikiangalia familia nyingi, na ninapoangalia somo hili la kuvunja roho ya kutekwa maishani, nikagundua watu wengi wameumizwa, watu wengi wamekamatwa, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya roho ya kuhamahama. Wanapokuwa na ile roho ya kuhamahama, ndipo inapokuja roho nyingine, roho Ya kutekwa, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokuinuka. Na ndio maana ukitazama upande mwingine anasema utahama, hautachukua kitu. Ndio maana kwa sababu watu wengi hawajatulia kwenye madhabahu sahihi, hawajakaa kwenye madhabahu, hawana kuhani sahihi, hawana madhabahu sahihi. Ndio maana wanapoama, maanake hawakuna wanachokibeba. Unakuta mtu ameokoka kwa miaka 10, miaka 20, miaka 30, lakini maisha yake badala ya kupanda yanashuka. Pendwa mtazamaji, nataka nikwambie neno moja tu. Kuna vitu unastahili kuviangalia kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ningetamani uviangalie kwenye maisha yako, kwamba je, tangu ulipokuwa umeokoka, kitu gani kimetekwa maishani mwako? Kitu gani kimekamatwa maishani yako? Je, hatima yako imekamatwa? Afya yako imekamatwa? Lazima uangalie ni kitu gani ambacho wanadamu au watu wamekuzuia. Na ndio maana nikakwambia Mungu anaweza akawa akakupiga, lakini bii yake mwanadamu anaweza akakuteka, adui anaweza akakuteka. Hebu tuangalie andiko lile la kitabu kile cha nabii Yeremia mlango ule wa 5 26 mpaka 27. Karibu mtumishi wa Mungu. Nabii Yeremia 5:26 mpaka 27.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mtego, hutega mtego na kunasa watu, kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Ukisoma ile andiko, kuna kitu ambacho nilizungumza mwanzoni kwa habari ya kutekwa. Biblia inasema maana katikati ya watu wangu wameonekana watu waovu. Maanake tunapoliangalia ile andiko la kitabu cha nabii Yeremia mlango ule wa 5:26 mpaka 27, nilikuwa nikijiuliza nikitazama, mpenzi mtazamaji, kwa nini katikati ya watu kuna watu wema na wabaya? Tunapozungumza neno tunaposema katikati ya watu wangu, maanake unaweza ukawa ni mwabudu, unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa ni mtu ambaye unanena kwa lugha, unaweza ukawa ni mtu ambaye umeokoka miaka mingi na unamwamini Mungu na Mungu anakuamini, unamtumikia Mungu na Mungu anakujua kwamba unamtumikia, lakini neno linasema katikati ya watu wa Mungu wameonekana watu wabaya. Na wanasema katikati ya hao watu wabaya, wanasema huwaotea watu wangu, hutega watu wangu, huwatega watu wangu, huwategea mitego. Maanake kwa lugha nyingine, kuna watu kazi yao ni kutega maisha ya watu. Kuna watu katikati ya watu ni kutega maisha ya watu. Kuna watu wabaya. Anapozungumza katikati ya watu wangu, kuna watu wabaya ambao huwavizia watu, ambao huwatega watu. Nilipokuwa nikiangalia wazo hili, nilipokuwa naangalia neno hili katika kitabu cha nabii Yeremia mlango ule wa 5 mstari ule tuliosoma, nikagundua ya kwamba katika ule mstari wa 26 kuna neno limejificha. Anasema katikati ya watu wangu wameonekana watu wabaya, watu waviziao watu, watu wategao watu mitego. Maanake nilipokuwa nikitazama, nikaanza kutafakari, nikaanza kurudi nyuma. Katikati ya koo nyingi kuna watu waliostahili kuinuka, lakini mpaka leo hawajainuka. Katikati ya maeneo ambayo unafanya kazi, kuna watu ambao kazi yao ni kutega mitego kwa ajili ya wengine wasiweze kuinuka wala wasiweze kwenda mbali. Lakini karudi tena katikati ya makundi ya aina mbalimbali, katikati ya koo nyingi, katikati ya makabila mengi, katikati hata ya taifa, wako watu ambao huwaotea watu, huwatega watu mitego, kama vile ambavyo mwanadamu anavyoweza kutega ndege. Nilipokuwa nikiangalia hivyo, nikagundua kuna vitu vingi ambavyo kama kwenye ukoo tunapokuwa tumetegwa, elimu inapoikitegwa kwenye ukoo, watu hawataona umuhimu wa kusoma, watu hawataona umuhimu wa kufanya kazi, watu hawataona umuhimu wa kitu chochote. Na ndio maana wakati mwingine tunapoangalia ukoo mwingi, tunapoangalia kizazi tulicho nacho, wamekuwa kama vile wametegwa katikati ulimbo. Na ndio maana unakuta ya kwamba Vijana wengi wanatoka maishani mwao, wamekuwa ni wavuta bangi, wamekuwa ni walevi, wamekuwa ni makahaba, wamekuwa ni wazinzi, ni watu wasiopenda kazi. Unakuta watu wana elimu zao, lakini wabuyaunga, ni walevi. Nikagundua ya kwamba katikati ya watu wao, katikati ya maisha yao, katikati ya familia zao, wapo watu wabaya ambao wanategea watu mitego. Nilipokuwa nikawatazama, nataka nikuulize neno hili, ushawahi kutafakari na kujiuliza maisha haya unayoishi yanaendana na bidii ulio nayo? Maisha haya unayokaa nayo yanaendana na maisha na kile unachokifanya? Biashara unayoifanya inaendana na bidii ulionayo? Kazi unayoifanya na kipato unachokipata, unaangalia ina bidii kama hiyo? Lakini sio hilo tu, tangu umeanza kazi katika maisha yako, unaonaje maisha yako? Unaonaje afya yako? Je, umefanya kazi miaka 25, umefanya kazi miaka 30, umefanya miaka 10. Angalia sasa, watoto wako wakikuuliza, hebu baba tupe faida hii kazi, utasema tu mnakula. Lakini ukweli kuna watu ambao wametega mitego, halafu kama wamekuvizia. Kwa hiyo hauwezi kufanya chochote, kila unachotaka kufanya kazi yake wanakurudisha nyuma, maanake umetegwa, hauendi mbele, umekuwa ni mtu wa kurudishwa nyuma. Na ndio maana ukiangalia kuna vitu vingi kwenye maisha yako, na ndio maana nasema watu hawa wamewaotea, wametega mitego. Hebu ngoja kwa dakika chache turudie ule mstari wa 26, 25 na 26. Karibu mtumishi wa Mungu, ili tuangalie ule mstari kwa ukaribu zaidi. Karibu sana.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hivyo wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Ya, anasema kama vile watu au kama vile ndege ategwavyo au kama vile tundu lijaavyo ndege, ndivyo na hawa wametegwa. Na ndio maana ukiangalia watu wengi wametegwa, na kuna vitu ambavyo vinaweza vikategwa katika maisha ya watu. Na ndio maana nataka nikuambie katika vitu vya muhimu kwamba unapokuwa umetegwa, wewe unajiona uko kawaida, unaona unaishi maisha ya kawaida, unacheka kawaida, una kila kitu kawaida, unaona kila kitu ni kawaida. Hauwezi kutafakari, kwa nini siendi mbele? Kwa nini sisogei? Kwa nini maisha yangu yako kama yalivyo? Kwa nini hakuna kinachoongezeka? Kwa lugha nyingine, lazima ujue ya kwamba unapokuwa umetegwa kuna vitu utakamata. Ukiangalia kitabu cha Mathayo, hatutakisoma tanukuu, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka kijiji kile, utamkuta punda na mwanapunda amefungwa. Alafu anasema mfungueni. Nini maana hili neno? Kwa maana nyingine, kama baba amefungwa na mama mwana amefungwa, kama mama amefungwa na mwana amefungwa, na kama wazazi wamefungwa, familia nzima imefungwa. Kwa ndio maana unakuta kwamba unapambana sana, unakimbizana sana, lakini unakuta bado unaishi maisha ya wazazi wako, bado unaishi hali sawa sana na wazazi wako. Wazazi wako waliishi kwa mbinde, walitembea kwa mbinde, wakati mwingine hata uzao walipata kwa shida, wakati mwingine hata uchumi wao ulipanda kwa shida, wakati mwingine wakati wa mahali pa kulala kwa shida, wakati mwingine hata huduma walifanya kwa shida. Lakini unakuta ile tatizo lile ambalo wazazi wako walikutwa mpaka leo unaishi nalo. Kwa nini? Kwa kuwa unakuta kwamba walifungwa wazazi na wewe ulifungwa ndani yao, waliotewa wazazi na wewe ukaotewa ndani mwao. Ninalo neno la kinabii kwako kwamba lazima ujue kwamba utafakari maisha yako, uangalie maisha yako, ni wapi ulipokuwa umefungwa. Wakati tunapotaka kuangalia kile kitabu cha Luka mlango ule wa kwanza mstari wa 74 na 75, lazima ujue neno hili. Kwenye hilo Luka tutaangalia, tunapoangalia ni wapi nimefungwa, kwa nini, wapi nimetegewa, kwa nini kila ninapotaka kufanya kwenda mbali ninaanguka, kila ninapotaka kwenda sehemu, kwa nini nategemea niinuke, lakini nakuta nakwama. Naanza biashara, naanza kama inainuka, lakini haitoki, hainuki.
Nakuta kwamba nafanya kazi sana, nafanya kazi kama tembo, lakini nalala kama mende. Kuna kitu ambacho kina shida hapo. Kuna eneo ambalo wamekuzuilia hapo, kuna eneo ambalo mwanadamu hakuzuia, na si kila unachotembea nacho kinaweza kikageuza maisha yako. Angalia kwanza, tafakari kwanza, jiulize kwanza, kwa nini sisogei? Kwa nini sigeuki? Kwa nini siinuki? Kwa nini maisha yangu ni ya kutaabika? Kwa nini ni mtu wa kulia? Hivi mimi mbona nilizaliwa kama wengine? Kwa nini wengine wanatoka? Kwa nini mimi sitoki? Kwa nini wengine wanafanikiwa? Kwa nini mimi sifanikiwi? Ni vitu vya kujiuliza, na hakuna kitu kibaya kama mtu akitegwa maishani. Maana yake tunapozungumza roho ya kutegwa inapokuwa imekukamata maishani mwako, maana yake hautakaa ufanikiwe, hautakaa uinuke, hautakaa usogee mbele, hata uzao wako kufanya mzao hautakaa usogee. Hebu tuangalie andiko la kitabu cha Nabii Luka mlango ule wa kwanza mstari ule wa 74 na 75.
Ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote.
Tunapotazama ile andiko anasema Mungu atatujalia siku sisi tutoke mikononi mwa adui. Lakini hebu tufungulia andiko lile la kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28, 29 mpaka 30. Kuna vitu lazima uangalie. Mtu aliyekuwa amefungwa, mtu aliyekuwa ametegwa, mtu aliyekuwa amezuiliwa, hivi anatazamaje? Nini kinachotokea kwenye maisha yake? Maisha yake yakoje? Afya yake ikoje? Nini kinachotokea maishani mwake? Hebu tuangalie hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28, 29 na 30. Karibu mtumishi wa Mungu.
Anasema utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
Ya mpendwa mtazamaji wa TV CAG Golgotha, neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, anasema ya kwamba utakwenda kwa kupapasa papasa mchana. Yaani mtu aliyetegwa haoni, huwezi kuona anachokifanya. Unashangaa, unajikuta umeharibu, umejikuta umeanguka, umejikuta yani, na ndio maana unakuta kwamba walokole wengi hata waliookoka leo ni kweli wameokoka, lakini watu wa kuanguka asubuhi, mchana wanainuka, wanaanguka asubuhi, jioni wanainuka, maanake wanatembea kwa kupapasa papasa, maanake kuna tatizo. Anasema watatembea kwa kupapasa papasa mchana kutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uangalie tatizo liko wapi, kwa nini unatembea kwa kupapasa papasa. Lakini sio hilo tu, anasema mtu aliyetegwa ataoposa mke na wengine watalala naye. Lakini kwa nini anazungumza hivyo? Atajenga nyumba watalala wengine. Kuna watu wangapi ambao hawajawahi kuyafurahia matunda yao, hawajawahi kuyafurahisha maisha yao, hawajawahi kufurahia yale wanayoyatazama. Kwa mfano, anapozungumza ya kwamba utatembea kwa kupapasa papasa, nini maana ya kupapasa papasa? Maana yake ulistahili kwenda lakini ufanikiwi. Kwa mfano kama sasa hivi tunapozungumza, maisha ya watu wengi yamekuwa ya kupapasa papasa. Hakuna mwenye assurance na maisha yake tena, hakuna mwenye assurance na uchumi wake tena, hakuna mwenye assurance na kazi yake ya kuajiriwa tena. Maana yake anakwenda kwa kupapasa papasa. Hata we unaponitazama, najua unatembea kwa kupapasa papasa, maana una uhakika wa kesho kazini kwako, una uhakika wa kesho kwenye biashara yako, una uhakika wa kesho kwenye nyumba yako, una uhakika wa kesho kwenye ndoa yako. Ndio hapo anasema watatembea kwa kupapasa papasa. Lakini jambo lingine anasema atapanda mizabibu halafu hatakula matunda yake. Leo kuna watu wengi, leo kuna wafanyabiashara wengi ambao wametafuta mali nyingi, wametafuta fedha nyingi, lakini hawawezi kula matokeo, hawawezi kula matokeo au kula matunda ya ile kazi walioifanya. Ndio maana unakuta wengine leo anaweza akaambiwa asile nyama, kuna mwingine anaambiwa asinywe sukari, chai ya sukari, kuna mwingine anaambiwa asile, yani angalau tu mara kama sio sukari atakuwa na BP, kama sio BP atakuwa na ugonjwa huu na ule.
Hata hivyo, wakati unaotembea watu wengi walikuwa wamebadilika, lakini leo unakuta watu wanaishi kwa ndimu na malimao. Kwa nini? Kwa sababu tunatembea kwa kupapasa papasa. Maana yake huna furaha na matokeo, huna furaha na matunda, huna furaha na faida uliyoifanyia. Na ndio maana wakati mwingine napotaka nikwambie, kuna vitu ambavyo usipovunja ule mtego, usipong'oa huo mtego, usipoharibu huo mtego, nataka nikwambie, unaweza ukajikusanyia mali lakini hauwezi kula. Wakati mwingine wanaweza kuambia usile nyama, wakati mwingine anakuambia usile mafuta, wakati mwingine anakuambia usile sukari, wakati mwingine anakuambia usile chumvi, wakati mwingine unaambia usile hiki na kile. Yaani ni mtu akupangiwa vyakula. Kwa nini? Kwa sababu maanake umekuwa ukilima mzabibu, lakini hata matunda yake, yani raha ni kula faida ya kile unachokitafuta, lakini hauli wala haunywi. Kwa nini haunywi? Kwa sababu umebanwa. Wakati mwingine wanakuambia wala usinywe soda, wakati mwingine wanakuambia wala usinywe sijui chochote ambacho ni kitamu. Wewe ni mtu wa kuishi kwa vitu vichungu na kuishi kwa dawa kila itwapo leo. Wakati mwingine wewe unapotoka dawa hii unakwenda dawa hii, unaenda dawa ile, unakwenda dawa ile, lakini si kwamba ni mpango wa Mungu uishi maisha hayo. Mpango wa Mungu ni uwe na maisha mazuri. Mpango wa Mungu ni uishi maisha ya furaha. Mpango wa Mungu ni ili ufanikiwe. Mpango wa Mungu ni ili ule kazi ya mikono yako. Hasa ile andiko la Taurati 28 anasema utatembea kwa kupapasa papasa. Na leo nimeona wanasiasa wanapapasa, nimeona wafanyakazi wakubwa wanapapasa, nimeona wenye uchumi mkubwa wanapapasa, nimeona maskini wanapapasa. Lazima utambue ya kwamba kipindi cha kupapasa, ili utoke kwenye kupapasa, lazima uvunje ile ukongo la ukuta, lazima ung'oe na kuharibu ile nira uliofungwa nayo. Kila mtego uliotegwa lazima uteguliwe, na hauwezi kutegua huo mtego bila jina la Kristo linalonena mema. Pendwa msikilizaji, pendwa mtazamaji wa TV yetu, ngoja nikusaidie mambo machache kidogo. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni wa neema kubwa sana, maana kuna mtu alikufa msalabani ili usitegwe, kuna mtu alikufa msalabani ili akuokoe, kuna mtu alikufa msalabani ili akutetee, kuna mtu alikufa msalabani ili akupiganie, kuna mtu alikufa msalabani ili kupambana na kinachopambana na wewe. Ni lazima umwone huyu mtu ni wa thamani na umwalike maishani mwako, umwalike kwenye afya ya maisha yako ili atawale maisha yako. Unapotembea uone neema. Unajua kwa nini watu wengi wametegwa na wametegika? Ni kwa sababu wakati Yesu Kristo anaondoka alisema, nitawaachieni msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu atakayewaongoza. Lakini matokeo yake tumemwacha Roho Mtakatifu, tumekubali kuwatazama wahubiri, tumekubali kutazama wanadamu kwamba ndio sehemu ya maisha yetu, tukasahau kuna andiko moja linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Hawa wote wapo na maanake wanaotutega, wanaotukamata, wanaohangaika na sisi, wanaotafuta maisha yetu wako hata makanisani wapo. Sio watu wanaokuja makanisani wanamhitaji Mungu. Kuna wengine wanakuja na malengo kamili. Ni vizuri ukawa makini, ni vizuri ukawa tayari, ni vizuri ukatambua kwamba maisha yako, afya yako, kuna vitu ambavyo vinastahili kuwekwa huru. Hebu wakati tunaangalia, tuangalie andiko la kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa 10 mstari wa 2. Nabii Isaya 10 mstari ule wa 2. Wakati mtumishi wa Mungu anaangalia, ni vizuri ukajua kwamba umetegwa, kwamba umekamatwa, na hakuna kitu kibaya kama mtego. Na kumbuka kule kwetu kijijini tulikuwa na tabia ya kutega ndege. Tulikuwa tunaweka ulimbo. Unapokuwa umeweka ulimbo, yule ndege anapokanyaga na mguu mmoja unakamatwa, akiweka wa pili unakamatwa. Kwa hiyo yule ndege alikuwa hana uwezo wa kuruka wakati anapokuja yule aliyetega. Sikia nikueleze, umetegwa, ndio maana unashindwa kuinuka. Umetegwa, ndio maana unashindwa kutembea. Umetegwa, ndio maana kila kitu kimekuwa shagalabagala. Acha mtumishi wa Mungu akusomea andiko hilo wakati uko karibu na kumalizia.
Isaya 10 mstari wa 2 na unasema, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao.
Ya, kuna watu ambao wamekuwa wametega au wamefanya wajane kuwa mawindo, lakini wamefanya hata yatima kuwa mateka juu yao. Kwa sababu tunapozungumza mateka, unawezekana kwamba kuna wengine watu unakuta yatima wanatumikishwa kwa hila, wengine wanatumikisha wajane kwa hila, kwa ujira mdogo. Maanake unawezekana ukawa na wewe ukawa mmojawapo wa watu ambao wamekamata, wametega. Hebu angalia maisha yako, angalia amani yako. Tunapozungumza hivi, kuna watu ambao leo wana wafanyakazi wa kazi nyumbani mwao, wana wadada wa kazi, wana vijana wa kazi majumbani mwao, wamekaa nao miaka nenda rudi, hawawalipi haki yao. Maanake hao wameteka hata haki, wamewategea wale mabinti mtego. Maanake wakati mwingine hawalipi haki yao, hawalipi mishahara yao, hata akipasua chombo au akipasua kikombe analipa. Nilikuwa nazungumza na binti mmoja, nikamuuliza vipi, unafanya kazi kwa miaka mingapi? Akaniambia nimekaa kwa huyu mama zaidi ya miaka 10. Nikamuuliza sasa mnaendeleaje? Akasema hapana, kila ninapofika mahali nikipasua kikombe nalipa, nikipasua bakuli nalipa, nikipasua sahani ananikata. Maanake unakuta kwamba huyu mtu chochote anachokifanya, chochote anacholipa, chochote anachokiweka analipa. Maanake kwa lugha nyingine, huyu mama ambaye amemwajiri huyu binti au huyu mama amemwajiri huyu kijana amemwekea mtego, maanake amemtega. Na ndio maana nataka nikwambie, mitego ipo ya aina nyingi, mitego iko ya kila aina, mitego inayokamata maisha ya watu iko ya kila aina. Ndio maana unakuta hata kanisani kuna wengine wametegwa na wahubiri wao au watumishi wao kwamba hawawezi kufanya chochote. Akiambiwa fanya hiki anafanya, hata kama Roho Mtakatifu anamwambia hiki hapana, hawezi kugoma, kwa maana yeye amekuwa kama msukule kanisani. Ni vizuri ukajua ya kwamba kipindi tulicho nacho, neema ya Mungu imeshuka, neema ya Mungu iko huru, neema ya Mungu iko bure. Tena Biblia inasema neema juu ya neema. Lazima ufike mahali ugeuze maisha yako, ugeuze ufahamu wako, uangalie wapi nilipotekwa. Wengine wanakuteka, unakuwa kama msukule, unakuwa kama mjinga fulani, unakuwa kama zezeta. Chochote unachoambiwa unaitika ndio, ni ndio, ni ndio. Wengine mna marafiki mitaani mnaokaa kule barazani, atakachokuambia kiwe chema, kiwe kibaya, kiwe kizuri, wewe unabeba tu. Maana yake huna nguvu, huna amri ya kukataa. Mtu yeyote aliyetekwa hana uwezo wa kuhoji, hana uwezo wa kuuliza, hana uwezo wa kufikiri. Yaani chochote anachoambiwa yeye ni ndio, ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye maisha yake yako utumwani. Maana yake hana chochote anachoweza kufanya, maana yake hana uwezo wa kugeuka chochote. Na ndio maana Mungu akaweka neno ndani mwangu nizungumze na wewe mtazamaji, nizungumze na wewe mtazamaji, na wewe umrushie mwenzako kwamba kuna roho ya kutekwa. Hii roho ya kutekwa ikiingia kwenye familia, unakuta baba ametekwa, mama ametekwa, kuna wengine wametekwa hata na makahaba, kuna wengine wametekwa na makahaba. Nyumbani kwao ni kuzuri kuliko hata kwa kahaba. Unaweza ukawa profesa, unaweza ukawa dokta, unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa manager, lakini umetekwa na kahaba. Na yule kahaba anayekuteka, ukiangalia nyumba yako na mahali unapoenda kukaa, unapokwenda kwa yule kahaba ni kubaya kuliko hata nyumbani kwako. Unapoangalia thamani ya nyumba yako na thamani ya yule kahaba, unakuta thamani ya nyumba yako ni kubwa kuliko kahaba. Ana chumba kimoja, lakini umetekwa, ufahamu uelewi, usikii, na hakuna kitu kibaya kama kutekwa ufahamu. Maanake bora ungewekwa mnyororo alafu kafungwa miguu na mikono, watu wataona. Unapokuwa umetekwa mateka ya ufahamu, chochote unachokwenda, chochote unachoambiwa, chochote unachoelekezwa, utakwenda tu. Nakumbuka niliwahi kumwona kibaba mmoja mahali alikuwa ametekwa na kabinti kadogo. Yule baba alikuwa amemaliza chuo kikuu, lakini yale binti alishia darasa la 4. Chochote alichokuwa anaambiwa yule baba, hakuna alichoweza kuwa anaweza kupinga. Alisahau hata nyumbani kwake. Sijajua wewe umesahau wapi, sijajua kama umesahau familia, sijajua kama umesahau hata nyumba yako, sijajua kama umesahau hata watoto wako. Lakini unakuta yule aliacha hata watoto akahamia kwa kahaba.
Ambaye yeye hana gharama naye, hana thamani naye, ila kwa sababu ufahamu wake ulitekwa, maisha yake yalitekwa, hatima yake ilitekwa, uchumi wake ulitekwa, hata na ndoa yake ilitekwa. Nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya dakika chache tu kwamba kuna vitu vinaweza vikatekwa maishani mwako. Hebu tuangalie vitu ambavyo vinaweza vikatekwa maishani mwako, ambavyo vikitekwa hivyo maisha yako yatakuwa ni shida. Vitu vinavyoweza vikatekwa, afya yako inaweza ikatekwa. Afya inapokuwa imetekwa, maana yake wewe ni mtu wa magonjwa, mara sukari, mara BP, mara magonjwa ya moyo, mara maumivu ya kiuno, mara magonjwa ya kupooza, mara malaria, mara UTI. Na ukiangalia UTI ilikuwa ni ya watoto wachanga wasiobadilishwa nepi, lakini leo imekuwa ni issue ya watu wazima, na watu wanaongea tu, wanaona vitu vya kawaida, wanazungumzia simple, lakini wametekwa. Wakati mwingine unaweza ukatekwa na maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno. Nimekuwa nikiona wengine wakichanganyikiwa, ufahamu unaingia na kutoka. Maanake afya yako inaweza ikawa imetekwa, kama ambavyo leo wanadamu wengi afya zao zimetekwa na hofu ya korona. Maanake kuna vitu ambavyo ukitekwa nacho hicho kitakuumiza. Jambo lingine ambalo linaweza likateka, amani yako inaweza ikatekwa. Unapokuwa amani yako imetekwa, hakuna kitu kizuri kama amani duniani. Amani, ukikosa amani maisha yako yameharibika. Ukikosa amani uchumi wako umeharibika. Ukikosa amani afya yako imeharibika. Ukikosa amani, yani huwezi hata kuwa na, huwezi kuchangamka. Kwa hiyo tunapozungumza amani inaweza ikatekwa, unakuta mtu ukoo, yani familia, ndugu wamezaliwa watatu, wanne, watano, lakini hawasalimiani, hawazungumzani, hawakai pamoja. Maana yake hapa ni amani imetekwa. Amani ikitekwa, amani ya familia inaweza ikatekwa, amani ya kabila inaweza ikatekwa, amani ya ukoo inaweza ikatekwa, amani ya familia inaweza ikatekwa, amani ya kanisa inaweza ikatekwa. Badala ya kuiona amani mahali pale, ukaona mafarakano peke yake. Na ndio maana nikakwambia hiyo nayo inaweza ikatekwa, furaha yako inaweza ikatekwa. Lakini kuna kitu ambacho nataka nizungumze na wewe ili uelewe kwamba hata uchumba unaweza ukawa umetekwa. Wakati mwingine kuna watu wengi nimekuwa nikizungumza nao nikafanya counseling, wamekuwa wakichumbiwa na kuachwa. Anachumbiwa mpaka wengine mtu analipa mahari mara ya kwanza, jamaa anaondoka, anakuja analipa mwingine, haolewi. Maana yake unakuta uchumba umetekwa. Huyu mtu anaweza akawa alitekwa akiwa mdogo, inawezekana alitekwa akiwa mkubwa, inawezekana alitekwa akiwa katika mazingira hayo. Ndio maana ukitazama kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 9, hatutasoma na nukuu, mstari ule wa 29, Biblia inasema Yesu akamletea Yesu mwanae ili apate kumponya, lakini Biblia inasema Yesu akamuuliza, haya yamempata tangu lini? Maana yake Yesu yule baba akasema tangu utoto. Kuna vitu vingine vimewapata watu sio ukubwani, kuna vitu vingine wanatembea navyo. Maana yake unapokuwa umetekwa eneo hilo, maana yake kuna kitu ambacho hauwezi ukaona. Ndoa yako inaweza ikatekwa. Wengine kwenye ndoa wametekwa tangu utoto. Ndio maana huwezi kuona furaha ya ndoa, huwezi kuiona amani ya ndoa. Hata kwenye ndoa yako huko kama mtu mtumwa, hujawahi kuona furaha, hujaona kuona amani ya ndoa. Ni mtu ambaye hata huyo baba sio kwamba ana matatizo, ila we mama unaishi maisha ya ndoa ya tabu, ya huzuni, kwa sababu tayari mlitekwa tangu utoto. Kuna vitu vingine kwenu ni utumwa, mlitekwa tangu utoto, wazazi walitekwa, familia ilitekwa, kwamba hakuna mtu atakayeinuka kwenye familia hii, hakuna atakayeolewa kwenye familia hii, na wakiolewa watakao wapata amani, hakuna atakayeoa katika familia hii. Unakuta umetekwa. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingi vimetekwa. Kuna na mtu aliyetekwa anakuwa ni mtu ambaye yeye mwenyewe hajiamini, yeye mwenyewe hana amani, yeye mwenyewe hana furaha, yeye mwenyewe hana chochote anachoweza kufanya. Na ndio maana nataka nikwambie hata kazi inaweza ikatekwa. Unaweza ukatekwa hata kwenye kazi yako, usijue kwamba umetekwa. Biashara inaweza ikatekwa. Unaweza ukawa unafanya biashara miaka nenda rudi, lakini bado ni mpangaji. Unafanya biashara miaka nenda rudi, hakuna unachoweza kufanya. Hebu geuka, angalia nyuma, geuka, angalia kushoto, hebu geuza ufahamu wako, anza kupambana na ile roho ya mateka uliotekwa. Maana yake Kuna mteka nyara ameteka maisha yako, lazima upambane nayo. Lakini kitu kingine ninachotaka nikwambie, elimu yako inaweza ikawa imetekwa. Unaweza ukawa umesoma lakini hakuna anayefaidika, hata wewe mwenyewe ufaidike na hiyo elimu. Wakati mwingine umesoma vizuri, unaandaa mipango mizuri, ni mtu ambaye unaweza ukaandika hata write up nzuri kwa ajili ya miradi mbalimbali, lakini wewe hujawahi kunufaika nayo. Hapo ndipo utakuta elimu yako imetekwa. Na wakati mwingine unakuwa ni wa kugombea vitu vidogo vidogo, na watu waliotekwa ni mijitu ya hasira, ni mijitu ambayo ina vurugu, ni watu ambao sio wastaarabu, ni watu ambao hawana amani, ni watu ambao kila wanachokifanya maisha yao ni kilio, maisha yao ni kero, maisha yao ni mateso. Na ndio maana nataka nisimame kama nabii kukuambia umetekwa, na si dhambi kukuambia kuna vitu vimetekwa maishani mwako. Angalia una amani, angalia una furaha, angalia una upendo, angalia maisha yako ni maisha ambayo hayana amani, ni maisha ambayo hayana furaha. Watoto wako wanaweza wakawa wamepotezwa, wakawa wametekwa. Una wakati mwingine unaweza ni mtu aliyetekwa au mtu ambaye ametekwa maishani, kila anachofanya hawezi kuona furaha, hawezi kuona amani, hawezi kuona ushindi, hawezi kuona furaha kwenye maisha yake. Ni mtu ambaye hawajawahi kuiona furaha kwenye maisha yake. Ninalo neno la kinabii kwako sasa kwamba wakati wa kutekwa umeisha, wakati wa kukaa kama mateka umeisha, wakati wa kuonewa umeisha, wakati wa kudharauliwa umeisha. Fika mahali uone mkono wa Mungu ukitenda mema. Ninalo neno la kinabii kwako wewe ambaye uko mahali popote hapo unayenitazama na mahali popote utakapoona video hii, kuna kitu ambacho lazima ukielewe, hautakaa utekwe tena. Hebu weka mkono kifuani, zungumza na mimi maneno haya. Hebu sema, Bwana Yesu, maisha yangu, afya yangu, amani yangu ninavihitaji. Sistahili kutekwa, sistahili kuonewa, sistahili kudharauliwa, sistahili kunyanyasika. Na kila aliyeniteka maishani mwangu akapate kuniachia, aliyeteka uchumi wangu akapate kuniachia, aliyeteka ndoa yangu akapate kuniachia, aliyeteka watoto wangu akapate kuniachia, aliyeteka kazi yangu akapate kuniachia, aliyeteka huduma yangu akapate kuniachia, katika jina la Yesu Kristo ninatamka na kuamini. Shalom, shalom.